Za mikutano Golden Jubilee Tower ambapo viongozi wa Simba wanayo mengi kuzungumza, na kubwa zaidi inasemekana ni kuelekea Simba Day ambapo huenda kuna mambo makubwa wanataka kuhabarisha umma na mashabiki wa Simba kuhusiana na siku hiyo yenyewe Simba Day. Nipo na mwenzangu hapa Kalunde, yeye atatoa tathmini zake chache kuelekea mkutano huu wa wanahabari na viongozi wa Simba, lakini kuelekea siku yenyewe Simba Day. Kalunde, hapo mwanzo nilikuwa nazungumza na wewe ukaniambia kwamba inawezekana wito huu una taswira kubwa sana. Unadhani nini hasa unataka kutuhabarisha viongozi hawa wa Simba? Shika.
Moja kwa moja ni kuelekea Simba Day tarehe 19. Hiyo itakuwa ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ama la tatu litatokana na maswali ya waandishi wa habari, kwa sababu tunafahamu baada ya Simba Day kuna ngao ya jamii. Kwa hiyo wanaweza nao wakaligusia hilo, lakini kikubwa ni kuhusiana na kuweza kutoa wito kwa mashabiki kuweza kufika siku hiyo ya tarehe 19, lakini ufahamu vile vile kuna ugeni Simba watakuwa nao tarehe 18, TP Mazembe watafika hapa. Kwa hiyo kuna vitu kadha wa kadha vitazungumzwa, kama ulivyoona wito walivyoitika waandishi wa habari ni wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande wa mtazamaji wa TBC Online ni yeye tu kuweza kuendelea kufuatilia kuweza kujua kwamba klabu hii ya Simba Kongwe ina nini mbali na hiyo Simba Day tarehe 19.
Na mwaka jana nimkumbushe tu mtazamaji wa TBC Online kwamba tamasha hilo la Simba Day lilifanyika kwa ukubwa wake. Walikuja mashabiki wengi walijitokeza uwanjani kutokana na wito na msukumo wa viongozi hawa wa Simba. Kubwa zaidi lilifanyika kwa upekee na Simba walipata mafanikio katika msimu huo uliomalizika, kwa maana ya kwamba waliweza kufanya yale ambayo waliwaahidi mashabiki wao. Na leo katika kuelekea hiyo siku ya Simba Day inaarifiwa kwamba Simba watacheza na TP Mazembe, lakini pia licha tu kucheza na TP Mazembe ni siku ambayo Simba itatambulisha wachezaji wake wapya, ambapo tunafahamu kwamba Simba imefanya usajili kuelekea msimu mpya, lakini pia waliuza wachezaji wakubwa sana ambao walifanyia mema na kufanyia makubwa Simba. Taswira ya kutambulishwa kwa wachezaji wapya na Simba Day yenyewe, Kalunde, unadhani kwamba kiu ya mashabiki wa Simba kwa sasa ipo kusikia majina yale ya wale wachezaji waliosajiliwa katika dirisha hili lililomalizika la usajili?
Kiu ya mashabiki ya Simba iko sehemu nyingi sana. Kwanza licha ya kuja kuangalia au kusikia wale ambao wamesajiliwa, lakini bado kiu nyingine iko siku ya mpira yenyewe pale uwanjani, kwa sababu wanataka kuona je, kile ambacho kimesajiliwa kinafanya kazi kweli pale uwanjani. Na ukiangalia klabu ambayo wanakwenda kupimana nayo TP Mazembe ni klabu kongwe na kama vile klabu ya Simba. Kwa hiyo wanachotaka kuja kuangalia ni je, wale ambao wamesajiliwa wako vizuri siku hiyo. Kwa hiyo mashabiki wana vitu vingi sana vya kwenda kuangalia na kuweza kupata taswira kwa msimu ujao unaokuja wa ligi, mambo ya hata kuwa yako vipi, kwa sababu ukiangalia klabu ya Simba wapinzani wao wakubwa ni Yanga. Kwa hiyo nao mashabiki wa Simba wanaenda kuangalia, kwa sababu naona tumetoka katika mchezo kati ya River United na Yanga. Unajua kama watani wanakuwa wanatazamana. Kwa hiyo hata kwa upande wa klabu ya Simba mashabiki nao wataenda kutazama vile vile kuona je, kile ambacho kimesajiliwa kipo vizuri.
Bila shaka muda bado kidogo tu mambo ya wadia hapa. Tunaona mambo yanaweka sawa kwa ajili ya viongozi hawa Simba kufika mbele ya hadhara hii ya waandishi wa habari, kubwa zaidi kutaka kutuhabarisha lile jambo ambalo tuitia. Lakini sisi ni watu wa kubashiri, kila siku tunabashiri bwana, ndio tunafahamu wameitisha mkutano huu hususan ni katika ajenda kubwa ikielekea Simba Day, lakini pia inawezekana yapo mengi ambayo yanataka kuzungumzwa, kwa sababu mkutano huu unapokuja kufanyika katika ukumbi huu tumegundua kwamba yanazungumzwa mambo makubwa na yanakuwa na taswira pana katika mafanikio na malengo ya klabu ya Simba. Kwa sasa tutazamie pengine Simba Day ya mwaka huu itakuwa ni tofauti, na ndio maana viongozi hawa wametuitisha hapa kutaka kutuambia mambo kama hayo.
Yeah, kuna utofauti ukiangalia kwamba Simba Day ya mwaka huu shamra shamra, unakumbuka za mwaka jana zilianza mapema, mambo yalikuwa yako moto moto moto, tofauti na mwaka huu. Lao mashabiki wanatazamia labda mambo yatakuwa ni uwanjani tu moja kwa moja, lakini ile shamra shamra ya mwaka jana imekuwa tofauti na shamra shamra ya mwaka huu. Tunafahamu Simba Day ipo, ila utofauti wa shamra shamra kabla ya kuanza. Sasa tunasubiria ama mashabiki wanasubiria mambo yote yatakayokuwa uwanjani siku hiyo ya tarehe 19.
Tumkumbushe tu mpenzi mtazamaji wa TBC Online, mawiki au majuma kadhaa yaliyopita Simba walifanya uzinduzi wa jezi zao mpya kuelekea msimu mpya utakaoanza wa 2021 2022, ambapo jezi hizo pia zilitoa sintofahamu na zilipokelewa kwa namna nyingi na mashabiki hao wa Simba, lakini kubwa zaidi ni watu wengi walikuwa wanasema bwana, jezi hizo bwana ni nzuri, hususan na mashabiki wa Simba. Leo linaweza likagusiwa hapa na mwenyewe Mamlaka na kuiongoza hii Simba, unadhani kwa uchache Mo kama atakuwepo katika press hii huenda akazungumzia jambo hilo?
Yeah, hiyo inategemea na waandishi wa habari watavyouliza maswali Hussein, kwa sababu kila mwandishi wa habari amejipanga kwa swali lake. Kwa sababu unakumbuka kabla zile t-shirt zilivyotoka uzinduzi wa jezi tuliona kwamba zimevuja, zimefanya nini. Kwa hiyo waandishi wa habari wana maswali mengi juu ya hilo hapo, lakini sasa hivi tayari zimeshavaliwa, watu wanajua ubora wao ukoje baada ya kuzivaa na kuzifua. Kwa hiyo inaweza ikatokea maswali mbalimbali, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wenyewe wameshatimiza ile wajibu wao kabla ya kuingia msimu mpya, kwamba kuzindua jezi, kusajili. Kwa hiyo vitu vyote ndio wamevifanya na hii ndio inaelekea Simba Day.
Tahadhari ya ugonjwa wa COVID inachukuliwa sana hapa ndani. Naona hata waandishi wengi wa habari wamevaa barakoa, lakini ni kuhakikisha kwamba mkutano huu licha kuwa na waandishi wa habari wengi, lakini observations zinaendelea kuchukuliwa. Na tunamuona hapa msemaji wa Simba, kaimu msemaji wa Simba Ezekiel Kamwaga tayari ameshafika eneo hili, na pia yeye amevalia barakoa nyeusi tayari kabisa kutaka kuchukua nafasi yake ya kukaribisha waandishi wa habari na kuwaambia. Na nimepata kumsikia hapa anasema bado dakika chache tu kupitia hapa tutaanza rasmi kujua nini hicho ambacho tumeitiwa. Viongozi watakuwa tayari katika meza, na inaonekana viti viwili tu hapa, pengine bila shaka atakuwepo Mo na nani hapa.
Na tayari sasa isha inataka kuanza. Sasa hapo tunaweza tukapata picha, maana itakuwa kama ni surprise, tujue kama atakaa Mo na nani pale, lakini tunaona viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba wako hapa, ila atakaa pale kwenye kiti ndio tunasubiri atakuwa ni nani. Na dakika chache, mtazamaji wa TBC Online, tayari mkutano huu wa waandishi wa habari na klabu ya Simba kuelekea Simba Day unaanza. Kwa hiyo ni wewe tu kusogelea TBC Online kuweza kujua haswa moja kwa moja kile ambacho kinazungumzwa na klabu hii na viongozi wa klabu hii ya Simba.
Kila saa, kila dakika, ukweli na uhakika, TBC tupo mbashara kuhakikisha tunakuhabarisha TBC Online kupa matukio kama haya yanayojiri. Lakini nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa TBC Online, endelea kufuatilia matangazo haya mubashara, hususan hapa leo tuko na viongozi wa Simba, tunaita mkutano wa waandishi wa habari na viongozi wa Simba, na tunapata kumsikia msemaji hapa wa Simba Ezekiel Kamwaga anaendelea ku count down. Alianza dakika 5, akasema zimebaki dakika 3, sasa hivi anasema zimebaki dakika 2 tu. Kwa hiyo muda si mrefu, mpenzi mtazamaji wa TBC, kila kitu kitakuwa shwari, kila kitu kitakuwa mbashara kupitia hapa TBC Online. Kalunde, tunakwenda kukaribia kuanza. Maoni yako ya mwisho kabla ya kuanza rasmi?
Maoni yangu tu ni kuisogelea TBC Online kuweza kusikiliza. Tayari mkutano huu unaanza, kwa hiyo mashabiki wa Simba wote ambao wana michezo kuweza kufuatilia TBC Online kuweza kujua, kwa sababu tayari dakika 5 zimekuwa 3, zimekuwa 2, sasa hivi imebakia dakika 1 na sekunde kadhaa mkutano huu kuanza. Kwa hiyo ni kuisogelea tu TBC Online kuweza kufuatilia, kuweza kujua sasa, maana wao ndo wana undani na kile ambacho kimefanya waite waandishi wa habari.
Nikikumbuka kipindi kile cha shule ya msingi na sekondari nasoma, mwalimu akiita fulani bin fulani unasema juzi, jana na leo. Na sisi tupende kumwambia tu mtazamaji wa TBC Online kwamba sisi hapa tupo kuanzia juzi, jana na leo tukiwa tunamaanisha kwamba ni moja kwa moja kukuhabarisha yale, hatulali, hatusinzii, tunataka tukupe mambo yale yote mbashara ambayo yanatakiwa kusemwa hapa, lakini ukae tu kuendelea kutulia hapo kujua ni kubwa zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini mimi nikwambie tu unapoona mkutano wa waandishi wa habari umeitishwa na viongozi wa Simba, basi wanakuwa na mengi sana ya kuzungumza na ni kuhusiana na klabu yao, lakini tunafahamu kuna mambo makubwa yako mbeleni kwa Simba. Simba Day kesho kutwa tu atacheza na TP Mazembe katika uwanja wa nyumbani wa Simba. Lakini pia ipate kukumbuka tu tarehe 25 kama sikosei, Simba watacheza katika ngao ya jamii na zimebaki kama siku 9-8 hivi kuelekea siku hiyo. Ndugu yangu Kalunde, majambo hayo mawili makubwa tumeyagusia kwa uchache tu, na jezi tumezungumzia kwamba wanaweza wakazungumzia swala hilo la jezi, lakini unajua anapokuja kuwa anazungumza mtu mkuu wa timu kuna mambo mengine ambayo yana nguvu zaidi mpaka akamsukuma yeye kuja kuongea. Unadhani itakuwa ni mambo yapi matano tu, Bashir?
Jambo la kwanza ni hilo Simba Day, jambo la pili ngao ya jamii, lakini jambo la tatu ni mwenendo na uongozi wa klabu ya Simba. Kama unavyojua kulitokea kidogo hapa mabadiliko, anaweza nalo kagusia klabu ya Simba vile vile katika mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno ya hapa na pale, naye anaweza akagusia kuweza kuweka sawa, kwa sababu unajua mitandao ya jamii ina nguvu sana. Kuna wakati mwingine matukio yanatokea inaonekana ni kweli, lakini kwa upande wa uongozi wa Simba leo wanaweza wakaclear hapa wakasema.
Sema kwamba hilo jambo si kweli ama si kweli.
Nilipata kutazama mechi mbili tatu za Simba, wamepata mechi za majaribio kidogo. Kikosi chao kinaonekana kuendelea kuimarika kuelekea msimu ujao. Ina taswira ya kwamba Simba wanaweza kutetea taji lao.
Taswira ipo, lakini tuone sasa itavyokuwa, kwa sababu kuna wachezaji wapya. Kwa hiyo tuone itavyokuwa, kama itakuwaje ama mambo yataenda vipi. Umeelewa? Lakini taswira ipo kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Kama tulivyokuwa tunasema kila kitu kiko tayari, kiko mbashara. Tunaona Barbara Gonzalez mwenyewe anatimba hapa au anaingia katika ukumbi huu tayari kabisa, pengine ni kati ya yale ambayo tuko tunayakusudia.
Yeah, naingia.
Tusubiri tuone sasa nini kinachosemwa. Tumuombe tu mpenzi mtazamaji wa TBC Online, endelea kusikiliza matangazo ya mbashara. Tutarejea tena hapa baada ya mkutano huu kumalizika na yale tulioitiwa hapa kuyafahamu, basi tuta discuss. Asante sana, endelea kuitazama TBC Online.
Yeah, za au sijali za asubuhi. Nzima kabisa. Hamjambo. Pole na safari ya Kenya. Ah, okay, sawa sawa. Inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu.
He's Chico, right?
Yes, Chico, yeah.
He's your marketing guy, right?
No, so Chico deals with media. Both of them are in media.
Oh, really?
Marketing, we're still looking, yeah, they're all in media.
Really? Okay, okay. Oh, okay.
So it's a media officer, assistant media officer.
Oh, nice.
Asante.
Hali gani habari za muda na wakati kama huu, na kukaribisha kwenye matangazo yetu, matangazo mubashara hapa jijini Dar es Salaam. Naamini ukiangalia nyuma yangu sina haja ya kueleza tuko wapi. Hapa tunakwenda kuzungumza ni mambo ya Simba Sports Club. Unajua siku ya Jumapili Simba bora hapa Afrika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Watakwenda kwenye maadhimisho yao kama ambavyo wamekuwa wakifanya kila mwaka kwenye swala zima la Simba Day. Leo unaweza ukaona kwamba hapa tumezoea tukisimama hapa tunamuona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mwekezaji wa klabu ya Simba eneo hili, lakini leo kuna mabadiliko. Leo ni wakina mama wenzangu. So unajua nchi inaongozwa na wakina mama. Bwana, wacha mimi nirudishe meza kuu. Hapa yuko Fatema Dewji, huyu ni mlezi wa klabu ya Simba Queens ambayo imetoka kufanya vizuri katika michuano ya CECAFA ambayo ilikuwa ikifanyika kule nchini Kenya, lakini pale kunaye CEO Barbara Gonzalez. Kwa hiyo tutaona mengi sana na tutasikia mengi sana. Nikukaribishe basi katika matangazo yetu meza kuu, lakini kabla nifuate protocol, niko na Mr. Nkataba. Ezekiel, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Naona una bashasha, ni kuelekea kwenye Simba Day.
Ni furaha tupo hapa, tuko kwenye raha leo.
Uko kwenye furaha. Tuambie hasa, tuanze shughuli yetu rasmi tulikuwa tukiwasubiri wadau.
Shukrani sana. Ndugu waandishi wa habari, habari za muda huu. Leo tumewakaribisha katika tukio hili muhimu sana. Kama unavyofahamu tuko katika wiki ya Simba, Simba Week, ambayo inakuwa ni mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo klabu inafanya katika angalau kwanza kuendelea kujitangaza, lakini pili kurudisha kwa jamii baadhi ya mambo muhimu ambayo tunadhani yanaleta changamoto kwa Watanzania. Sasa leo kuna jambo la furaha, tunaendeleza furaha ya Simba katika wiki hii muhimu sana kwetu, na kama unavyofahamu kampuni ya Mohammed Enterprises ni miongoni mwa makampuni ambayo kwa kweli yana msaada mkubwa sana kwa soka ya Simba, miongoni mwa wafadhili wetu na wadhamini wetu na kila kitu, Mohamed Enterprises. Kwa hiyo Simba na Mohamed Enterprises ni dam dam. Furaha yote ambayo wanao watu wa Simba tunafahamu ni kwa sababu ya mazuri ya Mohamed Enterprises. Sasa katika wiki hii ya Simba leo watu wa Mohamed Enterprises wana jambo la kuambia washabiki wa Simba na Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia mtaweza kumsikia mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba naye akizungumza machache. Kwa hiyo kama alivyosema Timzo leo hapa upande wa kulia mnamuona Fatema Dewji. Leo hayuko hapa kwa maana ya Simba Queens, yuko hapa kama mkurugenzi wa masoko wa Mohamed Enterprises, na kushoto kwake yuko Barbara Gonzalez ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja na kukaribisha Fatuma, karibu.
Asante sana, nashukuru sana. Habari za leo mabibi na mabwana, karibuni sana katika hafla yetu ndogo. Uwepo wenu ni mafanikio yetu. Hafla hii inahusu mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuzindua kampeni yetu ya Mo 29. Hii ni kampeni ya mwendelezo wa kauli mbiu yetu ya Mo tunagusa maisha yako, ambapo tumeamua kugawa zawadi kwa washindi 29. Kampeni hii itafanyika mtandaoni ambapo washindi 29 watapata fursa ya kujishindia zawadi tofauti ikiwemo jezi, sabuni za Mo 29 pamoja na VIP tickets za mechi kubwa za Simba. Hivyo basi, kwa maelezo zaidi tunashauri kutembelea kurasa zetu za METL na za Simba. Nia hasa ni kujaribu kuleta furaha na hamasa kwa wapenda mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla. Kumbuka, lengo kuu la chapa ya Mo ni kuongeza thamani kwa maisha ya Mtanzania. Jambo la pili ni Simba Day. Kama ilivyo ada yetu, kila mwaka tunaadhimisha siku ya Simba. Safari hii itafanyika tarehe 19 Septemba katika uwanja wa Mkapa. Simba Day ni siku maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wa METL, katika siku hii tutakuwa vinywaji vya Mo, burudani na mchezo, michezo ya watoto, zawadi nyingi zitatolewa kwa mashabiki wa Simba. Tembelea mabanda na magari yetu nje ya uwanja ili upate furaha. Kwa kukamilisha siku hiyo, kutakuwa na burudani kambambe ndani ya uwanja. Yote hii ni mwendelezo ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha. Jambo la tatu ni kutambulisha Mo Rafiki. Leo METL tunawaletea mashabiki wote nchini mgeni changamfu, mcheshi na mpenda mpira anayejulikana kwa jina la Mo Rafiki. Huyu atakuwa ni alama na daraja la hamasa kati ya mabingwa ya mashabiki. Mo Rafiki itaenda pamoja na kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha inayolenga kuonyesha mchango unaotolewa na nembo yetu ya Mo kupitia bidhaa zake pendwa na mchezo wa kandanda inayoleta furaha kwa wananchi kwa ujumla. Baadaye leo tutazindua video ya kampeni yetu ya Ni Zaidi ya Furaha na nawasihi kutembelea kurasa za METL kuiona. Ili kuongeza ufahamu wa kampeni ya Ni Zaidi ya Furaha, tutakuwa na maonyesho Kwa siku 3 ambapo tutazunguka mitaani kuelimisha na kuhamasisha. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha marafiki kwa mara ya kwanza mbele yenu na mashabiki wote. Asanteni sana.
Jamani, mascot. Sio, mnaita kikaragosi kwenye Kiswahili eh? Mascot. Tulikuwa zamani tuna mascot wa Arsenal, mascot wa Manchester United, mascot wa Liverpool, wa nani, leo tuna mascot wa Simba Sports Club. Itakuwa klabu ya kwanza nadhani Afrika Mashariki na wapi kuwa na mascot wa kwake. Mmependeza sana jamani, mmependeza, karibuni. Sogeni kwa sogeni. Watu hawajapata picha vizuri. Hapo. Sawa. Au kae nyuma nyuma. Okay, sawa, sawa. Hapo eh. Ah, safi sana. Jamani, mmependeza sana.
Wow.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Safi eh? Okay. Sawa. Basi, asanteni. Mmepata picha za kutosha? Wapo, mtakuwa mnaona kwenye mechi za Simba mara kwa mara. Leo hii mara ya kwanza tumewatambulisha, lakini mtaendelea kuona kama vile ambavyo mnaonaga mascot wa timu zingine kubwa. Kwa hiyo jambo zuri, jambo kubwa kwa shabiki. Alivyosema Mohamed Enterprises, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba interaction kati ya washabiki na mdhamini wao na wana klabu inakuwa nzuri, na mascot ndo kazi yao kubwa katika. Lakini kwenda huko kwingine huko, naomba tu nafasi.
Yeah, exactly.
Yes.
Nani anapenda kujua ni nani ndani ya mascot?
Aha. Jamani, kuna swali.
Nani yupo ndani ya mascot?
Alafu anauliza Fatema Dewji swali pia, ukipatia kuna nini hapo?
Ameniomba ruhusa kwamba nao baada ya mkutano huo aondoke, na pia Fatema alikuwa na appointment zingine, kwa hiyo naomba tuwaruhusu waendelee na shughuli zao zingine.
Asante sana. Asante. Tunashukuru sana.
Na huu jamani ndio mwisho wa mkutano wetu wa leo. Tunawashukuru kwa kufika, asanteni sana. Msisahau Jumapili Simba Day, uwanja wa Taifa.
Simba Day.
Karibuni sana wote.
Asante.
Sana ndivyo ndivyo Ezekiel Mwangama anavyohitimisha. Bwana vipi? Hebu njoo tulonge mawili matatu. Mzima. Hebu kwa hiyo umejisikiaje leo kuitwa, twende pale katikati. Umejisikiaje leo unakwenda kuwa maskoti wa Simba? Walikuwepo wengi lakini ukateuliwa wewe.
Sasa ni nafasi ambayo namshukuru sana Mungu, yani hapo nimekuja kwenye timu ambayo naipenda, timu ambayo na mapenzi nayo. Sasa nashukuru sana Mungu. Ni nafasi ambayo sikuitegemea.
Haya bwana, nasema ni watu ambao wanategemea. Wana Simba wategemee nini siku hiyo? Naamini kama leo umeweza kufurahisha watu wengi hivi, siku ya Simba Day itakuwa.
Wana Simba wategemee furaha. Ni kitu ambacho ni kipo. Kama nyinyi mmefurahi hapa, wananifahamu kazi yangu. Wewe ni mapema, mimi niko pendeza. Kwa hiyo pendeza. Mama tena fika pale, kwa hiyo yani nipo pale tangia asubuhi. Niko pale kwa ajili ya kumkaribisha, lazima watacheza, watafurahi, watu wote vijana. Mimi sasa hapa. Mascot chagui. Salama.
Asante sana bwana Mwangama pia ni rafiki na kuwapongeza kwa ambao wanawekeza tena na wanazidi kurudisha kwa jamii. Siku zote muungwana ni yule ambaye anarudisha kwenye jamii. Kwa hiyo imekuwa wakinunua bidhaa zao, lakini leo wakaona hapana, wacha warudishe kwenye jamii. Hadi kufikia hapo sisi ndivyo tunafikia kwenye tamati ya matangazo yetu, na kumbuka kwamba tunapohitimisha hapa kwenye swala hili la Simba Sports Club, basi unasonga vitu vingine ambavyo vinazidi kufuata. Mimi ni Sports Life Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuatia.
Ni mkutano wenye masurprise, wenye mambo makubwa. Tumeona hapa viongozi wa Simba Kalunde wamepata kutuambia yale ambayo tulikuwa tunasubiria kwa muda mrefu, lakini kubwa zaidi ni ujio wa huyu kikaragosi wanaomuita mascot. Na kwa sasa tunaona waandishi wa habari hapa wengine wanaendelea kupata yale maneno mawili matatu kuhusiana na yeye alichokuwa anapata kukizungumza.
Lakini vipi kwa upande wa viongozi, mapokezi yao, namna ambavyo wamekuhakikisha wewe unapata hiyo nafasi, wao unawaambia nini viongozi waliofanya hicho klabu ya Simba?
Nawashukuru sana, nawashukuru sana ise. Yani ujue uongozi wa Mo ni uongozi ambao unathamini sana talent. Ndio kitu ambacho nimeweza kugundua. Unathamini sana talent na nashukuru sana kuweza kupata hapa nafasi. Nitaifanya vilivyo. Yani nimetumwa huko, sio vizuri, unaona vizuri. Nimetumwa sio na uongozi tu wa Mo, mpaka mama mzazi. Kafanye kazi sasa mimi nipate laana kaka.
Kuna mwenzako pia mpo naye, lakini vipi ushirikiano wako na yeye ukoje?
Siwezi pata. Nani tena?
Jimondi ni mchekeshaji ambaye ni miongoni mwa wachekeshaji wakubwa sana hususan katika mitandao ya kijamii. Yeye alikuwa anazungumza kwamba kuelekea Jimondi, unadhani kwamba nafasi uliyoipata ni sahihi kwako?
Niambie. Tupige picha hata kidogo ndugu yangu, au sio?
Utapiga picha? Jimondi, watu wengi walikuwa wanatarajia na kutaka kufahamu wewe ni nani hasa na hichi ulichokipata kinakutarajia na utakitendea haki.
Niambie. Yes. Yes, vibaya mno. Nyie hapa simecheka. Yani mimi kazi yangu ni furaha. Kazi yangu yani ni kuchekesha. Kwa hiyo yani hiyo ni katika mechi zote. Yani sio kutegemea kwamba kuna stress kwetu. Sisi Simba ni furaha. Sio vizuri.
Simba ni furaha ndugu yangu. Ni kama una stress, kama sisi hatupokee tu mashabiki, mpaka wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa mastress, mimi nipo. Mo rafiki. Soma, soma, soma.
Kwa mashabiki wa Simba, Mo rafiki, Mo rafiki. Kwa mashabiki wa Simba watarajie nini hasa kwako? Sogea hapa kidogo upate.
Watarajie furaha, watarajie furaha kama sio kwa magoli, mimi nipo. Hii ni mascot ya Tanzania, the holder wa mascot.
Asante sana. Naam, Jmond kama tumepata kumsikia hapo, alikuwa anajaribu kuelezea namna ambavyo amejipanga kutoa furaha kwa mashabiki wa Simba, na ni kwamba yeye anakuwa kama mshereheshaji wa kwanza rasmi katika klabu hii, na tunafahamu kwamba Simba watakuwa na michezo mingi na michuano mbalimbali, na kubwa zaidi ni kwamba wakati ambapo wanaendelea katika michuano yao mbalimbali ni kumtumia basi mshereheshaji huyu katika kuwaburudisha na kuwasherehesha mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba. Na kama nilivyosema hapo awali, mkutano huu wa Simba umekuwa na tamiseli au umekuwa na maana nyingi ambazo watu wengi walikuwa wanatarajia kujua kwamba ni nini hasa ambacho kinazungumziwa leo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumepata kuona msimu mpya unakaribia kuanza kwa Simba, na Simba wenyewe ndo hapa wametuhabarisha mambo mengi hayo kwamba tayari watakuwa na changamoto hiyo na furaha hiyo ya kuwa na mascot. Lakini pia nipo na mwandishi habari mwenzangu hapa, yeye atatuweza kuchochea. Simba wametambulisha mascot. Wewe kama mwandishi wa habari unadhani hii ni kuelekea katika kuleta mapinduzi ya klabu ya Simba katika swala zima la ushabiki?
Nahisi itakuwa ni moja kati ya mapinduzi katika klabu ya Simba.
Kwa nini
Kwa nadhani Simba wenyewe kwa mambo walijipanga sasa hivi, mashambulizi yao, wamejipanga vitu vingi sana kuenda kwenye hizi mechi zinazoanza.
Simba wanakuwa kama mfano wa kuigwa sasa, klabu ya kwanza kuanzisha mfumo huu wa mascot hapa nchini? Unadhani inakwenda kubadilisha taswira za klabu zingine?
Inaweza, ngoja tuone. Inaweza, ila mimi naamini Simba inaweza. Yeah, kwa ngoja tuone kinachotokea.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Alfan.
Asante sana Rajabu Afan.
Ah, poa.
Naam, huyo ni moja kati ya mtangazaji au mwandishi wa habari za michezo, naye amefika hapa ukumbini kushuhudia kile ambacho tulikuwa tunasema kwamba Simba wanatambulisha mascot. Naendelea kuwa na mwenzangu hapa Kalunde, mascot huyu hapa J Mondi, kwamba taswira ya Simba kumtambulisha na kuwa kama klabu ya kwanza kumtambulisha inaleta mantiki gani katika kukuza chachu la soka Tanzania?
Na Hussein, wakati tunaweza kuzungumza mara kwanza hatukutegemea kupata kukuta kitu kama hichi. Imekuwa ni surprise ya hali ya juu, lakini kongole kwa klabu ya Simba kwa sababu ni klabu ya kwanza kwa hapa nyumbani kuwa na kitu kama hichi. Taswira inakuja kuonyesha ule ukomavu kwamba hatubaki na mambo tu ya bila kuiga mazuri ya wenzetu vilabu vikubwa. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba wameonyesha hilo, na itapoanza tu mechi ya Simba Day ndio itakuwa kwa mara ya kwanza sasa wanafika uwanjani. Unaona ni jinsi gani wametumia mbinu mbadala kuweza kuwavuta mashabiki ili kuweza kuona kitu kama hichi. Kwa upande hawajakuwa na maneno mengi, maneno ni haya machache. Tayari wameshatambulisha hilo na wameweza kuwakaribisha mashabiki katika hiyo Simba Day.
Ndio, na kama tulivyokuwa tunasema hivyo Simba Day TBC Online juzi, jana na leo ndio tunaweza kusema, na sasa tuseme ndio tamati na mwisho wa yale ambayo tumepanga kuhabarisha kwa siku ya leo, lakini siku nyingine na siku zijazo tutakuwa mbashara tukiendelea kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji wa TBC Online. Tafadhali endelea kufuatilia, kututazama TBC Online kwa matukio mengi mubashara, ukweli na uhakika. Ilikuwa mimi mtangazaji wako Hussein Shafii, lakini ilikuwa pia na
Kalunde binti Mahimbo.
asante sana na kwa heri, endelea kutazama TBC Online, ukweli na uhakika.